Wananchi mkoani Mtwara wametakiwa kutunza chakula na kuacha tabia ya kuuza mahindi mabichi.
Kwa kauli hii ninatoa marufuku ya wakulima wale wachache wachache ambao mahindi yao wao wanafikiri wakaende kuchoma barabarani. Tunahitaji kutunza chakula, tukitunze kwa faida. Kesho mahitaji yakiwa makubwa, unauza kwa bei nzuri zaidi. Lakini tukalime wale ambako maeneo bado yanaturuhusu kulima, lakini tusipokuwa makini tukakitumia ovyo chakula tunachokipata, tunaweza kulia na tukasahau kama sisi tulikichezea chakula hicho. Kwa hiyo kwa wale ambao wamezoea tu kwenda kuchoma choma mahindi barabarani, mimi nafikiri sio wakati mwenyewe. Yatunze mahindi, yakaushe vizuri, ili kesho na kesho kutwa tutakapokuwa kuna uhitaji wa mahindi, usiende kununua, utumie mahindi yako ulionayo, au kesho na kesho kutwa kutakapokuwa uyauze kwa bei nzuri kuliko sasa hivi.
Wito huo umetolewa na mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Gaspar Byakanwa wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, ambapo amesema ulimwengu sasa unapitia katika kipindi kigumu cha kukabiliana na ugonjwa hatari wa COVID-19 unaosababishwa na virusi aina ya corona.
Taarifa nyingine ndogo tu ni kwamba tulikuwa na watu karantini, tumekaa nao siku 14, wengine wanaondoka leo na wengine wataondoka kesho. Afya zao ni nzuri tu na tutaendelea kuwa monitor. Tuna mmoja ambaye ameingia kutoka nje, naye tumemweka karantini na tunaendelea ku observe. Sisi ambao tuko salama huko ambayo hatujapata maambukizi ndio tunahitaji kuchukua hatua kubwa zaidi kuliko ambao tayari wako kwenye exercise hizo.
Katika hatua nyingine, Byakanwa amewataka wana Mtwara kutosafiri safari zisizo za lazima.
Kwa wale ambao safari siyo ya lazima, kwa wale ambao safari inaweza kuahirishika, kwa wale ambao safari ni ya starehe tu, nimemisi shangazi, mjomba, sijui nini kwa muda, sioni kama ni sababu ambayo ni msingi. Lakini tunaendelea kuhakikisha kwamba tunazuia maambukizi kadiri ambavyo inawezekana.
Mpaka sasa mkoani Mtwara hakuna kisa ambacho kimeripotiwa na wagonjwa 94 wameripotiwa nchini kuwa na maambukizi ya virusi vya korona.